5K ni too much for that house. Hawatarudisha deposit, bora huyo mama atanirudishia deposit. Wewe unanijua kweli? Do you know me really? Huyo mama atarudisha 90,000, atarudisha. Atarudisha kabla nitoke 5 days tu. Itabidi ameturudishia deposit 90K atarudisha. Nililipa deposit ya 2 months plus rent. Kama hawarudishi itabidi akina Joygal waishi kwa deposit. In fact, we will ask her if she will return the money before we move out. Kama harudishi tutakaa kwa deposit for the next 2 months. March, April, May. Tutoke June. Lazima akate ya repair and painting. Hiyo nyumba ilipaintiwa tukiingia. Na ana repair nini? Ni nini tumeharibu? Hizo zote pia nataka niandikie ni nini imeharibika kwa hiyo nyumba. Hizo zote. Aturudishie deposit tutoke. Tutoke.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hii month inaisha na tarehe 31. By tarehe 31 make sure mmetoka kwa hiyo nyumba. By tarehe 31 kama mnataka deposit irudishwe, by tarehe 31 iwe mmetoka kwa hiyo nyumba. No, that landlady thought she's smart. I am smarter. Unajua mi siishi Kenya. So anafikiri I am not accustomed na hizo rules za tenancy. Si ati nimeshindwa kulipa rent. I pay my rent on time always. Now that house is too expensive pia. 45,000. It's too much. 45K ni too much for that house. Hawatarudisha deposit, bora huyo mama atanirudishia deposit. Wewe unanijua kweli? Do you know me really? Huyo mama atarudisha 90,000, atarudisha. Atarudisha kabla nitoke 5 days tu. Itabidi ameturudishia deposit 90K atarudisha. Nililipa deposit ya 2 months plus rent. Kama hawarudishi itabidi akina Joygal waishi kwa deposit. In fact, we will ask her if she will return the money before we move out. Kama harudishi tutakaa kwa deposit for the next 2 months. March, April, May. Tutoke June. Lazima akate ya repair and painting. Hiyo nyumba ilipaintiwa tukiingia. Na ana repair nini? Ni nini tumeharibu? Hizo zote pia nataka niandikie ni nini imeharibika kwa hiyo nyumba. Hizo zote. Aturudishie deposit tutoke. Tutoke. Na unajua huwa wana target Africans.
Yeah, itabidi akina Joygal wa nini wakae kwa deposit. If at all italeta story mingi, itabidi tu wakae kwa deposit. I paid 2 months deposit. Na kila wakati akina Joygal wanapigana na neighbor. That is the reason we are moving. Kuna jirani anashinda amepigana na kina Joygal hapo. All the time kuna story, all the time kuna story. Nimechoka. Nimezeeka. Wanapigania nini? Si wanajua nini? Ni mimi ndio nalipa hiyo hao. So there is some sort of jealousy involved. Alafu there is some jealousy involved. Alafu they are just people who pick fights, you know? They just pick fights all the time. Na kina Joygal. The sun is going away. Oof. Angalia jua imeenda. Vistas Wetter. Sehr schön. Si ndio nimekuja kukalia hapa. Nilikuwa nakunywa coffee. I came to drink coffee and kuota jua. Skin tags ni mobia. It's in my family. Family yetu tuko na skin tags. Uko job, niko jobless. Mi naishi na serikali. Serikali ndio wameniweka mjini. Nakula mali ya serikali, serikali ndio wananilipia rent, serikali ndio wananilisha, serikali ndio wananinunulia suruali. Mi sina changu. Na nisipo tap tap ninalala njaa. Mimi niko na maisha duni, ninateseka. Familia yangu hawanitaki. I don't want to hear anything good about me out there, 'cause none of you feeds me. None. Why should you guys talk good about me? I don't care about you. Korogeni hiyo nini, hiyo cocktail vile mnataka. Mtu wa kujui anakuhemea kwa kamera ni kama anataka kudate. Who cares? This is my fourth year in TikTok. Nikitukanwa tu. Who cares? What I know, my lifestyle irritates you. Kila mtu amecomment kwa hiyo story ya Samir. Mimi ndio, I'm the only one you are picking on. Are you for real? Mind your business then. Kuja hapa. We uko hapa una mind business ya nani? Blocked. We uko hapa una mind business ya nani? Umekuja kusikia family meeting hapa ama umekuja kusikia mambo ya watu? Delete TikTok kama hutaki kusikia mambo ya watu. Nataka kwenda kununua ile kitu ya kubrush manguo. Mnaijua? Ile ya kubrush masweta. Ile ya kutoa hizi vitu. I need to go and buy it.
Yeah, I need to go and buy it. Sijui wanafunga saa ngapi, saa hii ni saa 10. In the next 30 minutes I will go and buy it. Ama niende tu saa hii. Let me go now. Twendeni. Tupe hii kitu ya kofi. We. Tumekazwa na mkojo. Na vile nachukia, hebu tuende public toilet za huku mkaone vile zinakaa. Let's go to the public toilet. Yeah, I want to go and buy it.
So, dann gehen wir mal.
Brush ya viatu. Hapana. Hebu tuende public toilet. Kuna best yangu hapa huwa ananinyoa. Hebu niende public toilet nione vile hiyo choo inakaa. Nataka kwenda kukojoa. Lipstick sibebangi. I forgot. This. Hebu tuone hizi choo vile zinakaa. I hope ni safi. Nataka kukojoa. Hebu tuone public toilet. This is just a random public toilet. Hello.
Hello.
Ni safi. Kuna tissue. Onge tissue. Sasa nitapunguza kuma na nini? Tafute tissue. Nimepata. Acha nikojoe. Ni kusafi, it's clean. Mbona mnacheka? Ni kusafi. Huyo ni jirani yangu anakojoa. Huyo ni jirani yangu, that's not me. Siwezi kojoa hivyo. Vile mimi niko disciplined. I'm so disciplined. Siwezi. Umesikia kuma inakaa kama besheni vile inafanya. Kuma mtaro. Yaani unapata mwanamke mwenzako ana describe kuma yako. Hamna kazi nyinyi. Hamna kazi kabisa. Na saa hizo unaweza ukimwambia fungue yake, hey, you can't even look at it twice. Kuna wanawake wako na kuma hapa. Hata mwanaume anawambia tu zima taa. Zima taa tafadhali. Juu I can't. Eh? Aya. Hizo ndio viatu nilivaa leo. Nyinyi ndio mlichagua hizi viatu. Mlichagua designer shoes. Mnajua hizi ni design. Zinaitwa A98. Ni designer. Zinaitwa AS98. I think he is a German designer or something. Yeah. Alafu ni original leather. Hizi ni zile hazizekangi. Unavaa unatupa. Nina kafiti. Thank you. So guys, twendeni nikanunue hizo vitu za kutoa uchafu kwa sweta. Then I go home.
Hebu chungulieni, bado ninatukanwa? Bado ninatukanwa ama bado? Ama wamemaliza? Na wasichoke. Mi sitaki wachoke. Wamechoka? Wamechokaje haraka? Hujalipa choo? No, we don't pay for toilets here. It's free. Si unaona mlango iko wazi? It's free. Nimesahau kuflash. We don't pay for toilet here yawa. Ati hujalipa choo. Hizo ni gani? Sijanawa. Maji hapo ni very cold na niko na heart problem. For my heart to generate warmth kwa mkono yangu itakuwa shida. So hapo hakuna maji warm. So that's why sijaosha mkono. What's the big deal? Kwani naenda kukula? Yawa. Yeah, hakuna maji moto. It's cold, it's very cold. It is frozen. Na kitambo mwili yangu igenerate, mkono zangu zikuwe warm, my friend, nitakuwa nimesuffer. I'm a sick person. Mi ni msick. Wipes. Wipes mtu beba za kupanguza kuma, sio mkono. You don't wipe your hands, you wipe your anus. Ama ni kusafi, niko kwa street. Natembea kwa street.
O yüzden sabit bir yerde takılmıyor.
Wako na maswali mingi. Alafu nikuje ninunue mkate. Ninunue Brötchen. Nitapata, hey. Ile siku nilipatana na landlord, si alifurahi na si nilishtuka. Sijaona urinal. Ulikuwa unataka kuona urinal ya nani? Eh? Guys, mnaona vile disabled wako nini? Independent huko. Wanapewanga nini za kumove peke yao. Imagine huyo hana mkono. Wanapewangwa movable nini? Movable wheelchairs. Huku wako independent. They do their things on their own. Tuende tukule. Tukule nini? Nataka kununua nini? Wacha tuende. I hope tutakuwa na internet hapa ndani. Let's see. Kwa hii duka. Hebu nione kama wako na internet yao. Iko na internet, guys? Haya. Wenye wanapenda begi. Mnaona original bags, sio hizo zenu za plastic. Kama hii ni how much? €155 na ni original. Tena na hizo plastic huwa mnaletewa kutoka Turkey. Anyway, wacha tuende downstairs nikanunue hiyo kitu nataka. Huko.
Sahii ni saa ngapi? 4:20. 4:20. Kuna kitu. There's something I want to, niko down, niko underground. And I hope internet haita disconnect. Niko downstairs. Niko underground, not downstairs. Underground. So hapa ndio tunabuyingi vitu za kushona. Nataka ile, I don't know how it's called. Ni kitu ya ku... Kuna time nilibuyingi ingine hapa. Hapa ni place ya kubuy vitu za kushona. Kila kitu iko na department yake. Dekalking, I need this. I need this. Hiyo kitu inaitwaje, guys? Watu wanaishi Germany. How do we call it? Ndio hii hapa. Got it. This one. Is it this one, really? They only have this. Hawana. Na hii itafanya vile nataka kweli? You think this one is good, guys? They only have this. Alafu wako na hii. Wako na hii. Try this one. Na hii ni gani? Hii hapa. Wololo, what are these? Mbona zinaanguka? Hii mtu aling'oa. Hainihusu. So, nichukue hii. Hii ni ya wash machine. Hii ni ya kuingiza kwa washing machine. Ukiosha. Hizi ndio nimeget. Haya. Let me go and pay. Wusselrolle. Was ist das denn? What did I buy? Hii inajiita Comfort. Hallo.
Hallo.
Entschuldigung, ich war laut.
Ich hab gedacht, mit wem spreche ich?
Ja, sorry, sorry, sorry. Wazungu huwa hawataki watu wako loud. Nimemshtua. Life is too boring. So, Is okay. Then I'm going to order it online on Amazon. Wacha nirudishe hizi. I think it's a waste of money. I will bestellen online. Niachane nazo. Nitatafuta Amazon. Order kwa TikTok. I don't buy things on TikTok. I've never bought things on TikTok. Nanunua tu hii. Hii ni kalk. Hii ni kitu ya kutoa kalk kwa pasi. I need this. Hapa kuna kasa. Kasa iko juu. Ikea. I can get it. Ikea. Okay. Ich werde das. I will try to look for it. Ikea. I will. Inaitwaje? If you want to buy it online, what do you put? If you want to look for it online. Let me go and pay for it. Pay for this. Wurzel Entferner. Okay. I want. Kitu ni €5. €5.49.
Samstag ist bis 18 Uhr, ja. Ja, Montag bis 19. Der nächste Montag ist Freitag.
Ja, hallo.
Auch bis 19 Uhr hängt.
Danke. Nein, tschüss. Haya, nimebuy. Sijapata hiyo kitu nilikamkutafuta. Hebu tuone nikawaonyeshe mahali mi buy lipstick. Lipstick. Let me show you where I buy my lipstick. Huwa nanunua lipstick hapa. Huwa nina buy lipstick hapa, guys. That's where I buy my lipstick. Unakuja, unaangalia which one do you want, which color. Lancome. Watu huwa wanauliza ni gani, ni gani, ni Lancome. Ndio hizi hapa. Kuja unaangalia, alafu huwa wana nini, they really watch Africans 'cause wanajuanga sisi ni waizi, we cannot afford such things. So mimi huwa nikishachukua, they send somebody to anipeleke huko kwa nini, kwa counter, 'cause they think you will steal. Hata sahi sahi kidogo mtaona mtu akini approach akiniuliza, "Can I help you?" Eh? Hivyo unaangalia namba alafu unavuruta, then you choose what you want. Huwa napata mtu hapa all the time akiniuliza, "Can I help you?" Alafu unachagua, anachukua na kupelekea, ndio usiibe. As we are known for stealing all over the world and we are known for being poor. That is, hiyo ni label yetu, hiyo ni label yetu, na mi nisha accept that is the way it is. Haya, tukanunue mkate. We go and buy bread. Mbona mnacheka? That is how it feels even when you have your own money. Vile mnasemanga mi niko na pesa. Hey, I have money. Ukikuja hapa Europe, yani color yako, they don't care whether you have millions. Si mlisikianga nani alifukuzwanga kwa nini?
Kwa shop. Sio kufukuzwa, but she was treated very badly. Tina Turner in Swiss. Tina Turner is a superstar. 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 In America she died though. Sijui alienda kununua nini kwa duka. So huku Europe, if you are black, am I back? Nimerudi. Nimetoa wifi. Nimerudi. Nataka kubuy mkate. I want to buy bread. Guys, mnajua Easter iko karibu. Easter holidays. Easter holidays are around the corner. Haya. Nataka kununua mkate. Nataka kununua Brötchen.
Oh, echt? Haben Sie sich verletzt?
So, 276.
So, 8 Euro.
Sie müssen jetzt noch 2,38 zahlen. Ni ngumu. Ni ngumu. Nabuyia watoi wangu, mi sikulangi hizi vitu. My kids. Ja, ich hätte gerne Brötchen. Das hier. Wie heißt die? Ja, drei Stück.
Drei Stück?
Ja.
Ja.
Und das hier?
Körnerkiste.
Ja, zwei. Und normale zwei.
Was
Hii mkate ni pesa ngapi?
Kann ich Ihnen helfen? So, dann nehme ich
Nee, danke. Danke. Danke.
Haya, nimenunua Brötchen for my kids. So wacha niende. Hizo ni how much? Hizi 5, 6, 6 euro. 6 bob. 6 bob ni times pesa ya huko maybe 1000 shillings, something like that. 1000. Ah, gari yangu iko wapi? Yaani mmenikeep talking mpaka nimesahau mali nilieka gari. Look at me. Gari iko na kule, mi naenda huko kwingine. Eh? I'm going home. Gari yangu iko ile side nyingine. Hati hiyo sasa nishakuja for a walk. Nimekaa kwa jua na yani maisha sopu sopu. No hectic. Saa hizo nyinyi mmekazana kwa TikTok ati kuma besheni malaya. Ah, nakujia watoto wako. Mko na akili kweli? Come for me, don't come for my children. Come for me. Mnikujie mimi, wachana na watoto bana. Watoto wamewafanyia nini? Hiyo hiyo kuma chukueni mweke kwa billboard. Ni kama zenu hatutaona. Zenu tuta unveiliwa very soon. Mnacheza na Samir. Samir akisha kunywa pombe kitaeleweka. You guys, you think you are safe? Ngojeni Samir akunywe pombe zake, mtajua hamjui. Nobody is safe on this internet. Be very careful ukitukana mtu. Wai, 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 wai. Dunia yote inalia. Wai, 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 wai. Wai, wai, wai. Kitambo nilikuwanga naona wazungu ninawatamani. Siku hizi naona wazungu nasema eh. Kaende kaende. I'm going to my car. I'm going to my tuk-tuk. Queen Nyako. Queen Nyako. Wa. Nimepark place ya taxi. Wololo yaye. Am I that blind? Kwanza niko na bahati gari yangu haijabebwa. Imagine imeandikwa taxi na sikusoma. Angalieni hiyo gari vile ni kazuri. Wololo yaye. Nilipark kwa taxi. Unaona imeandikwa tena vikubwa. Taxi. Sikuona. Niko na bahati. Ningepata gari yangu imebebwa. Huwa wanazibeba if you don't nini. He. Sitapark tena hapa. Maiye maiye. And guys, just to remind you, in the next 40 years, 40 years from now, tutakuwa tumededi. Tutakuwa RIP sisi sote. Kuweni wapole. Sawa? Kuweni wapole. Aya, kwa Irene. Let me drive.
Jeni nirudi home. From here to my place is 5 minutes drive. So see you in a minute. Ni dakika 5, then I'm home. Sawa. See you in the next 5 minutes. Bye bye. Bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.